Nishakungoja muda mwingi, yani kila siku nakuona ukienda ukienda. Wasoma wapi kwanza?
Hivi nchani?
Shule nzuri yake yani eh?
Asante.
Sasa ni aje, naweza kuchapia chenye nilikuwa nakutakia?
Weza ongea.
Mimi hakuna haja nikudanganye, mimi nimekupenda unaona?
Sawa.
Yaani nimekupenda yani na moyo wangu wote, yani mpaka kila mtu ajue hadi yule mtoto mdogo, ushaona?
Pia mimi nilikuwa nangojelea kupendwa.
Don't rush, slow touch, brown and white. Like I go country, grab and buy. We can go bust, eye for eye. We can lose trust. White rum, fizzy pop. Where you they go, go, we they go up. Catch my vibe. Let me.
Mtoto anaacha nguo mpaka akufua. Anataka tu mama yake yani kila siku amfulie. Sijui ameniandika ama ni nini. Mtoto anachafua nguo vibaya kweli. Mtoto hana akili, akili kwa mkononi. Sijui hata anafikirianga nini.
Mimi naona nikambe nitakurudi, fika tu nyumbani fanya tu vitu zako mbili tatu, najua jioni tutakutana.
Wapi sasa?
Ah, kwa bezi yangu nitatokea tu hapo hivyo, weka kaa tu hapo kwenu hivyo, ukiona nikipita utanipata nyuma, alafu utaona bezi yangu.
Ah, sawa, asante. Acha niende kabadilishe nguo.
Weka badilisha nguo, na saa ushanimisi, nipe hata hug moja niende at least nikicheka mwenyewe hata unaona kwa mrembo ati nipatie tu hiyo hug yangu.
Ah. Sawa basi, haina shida.
Usiogope.
Sawa.
Ah, bye.
Sawa, bye.
Tutakutana baadaye.
Sawa. Safari njema.
Na nikifika unajua masaa, nikirusha unapapasa, na nikitisha we harakisha. Na nikifika unajua masaa, nikirusha unapapasa, na nikitisha we harakisha.
Wapi?
Mambo Amina.
Ah, poa, njoo shosti. Ngoja baby, nitakupigia baadaye. Sawa, ngoja niongee na beshte hapa. Haya, I love you. Mwah.
Harakisha maanake naona nimechelewa nyumbani wewe.
Mwenzangu wewe.
Ukasema nini?
Umesema sijui penye huko.
Wewe nasi ungesema kumekuwa na homework.
Homework gani? Wewe mwenyewe unatokanga shule saa 10, saa hii saa 12 unarudi nyumbani, unarudi kufanya nini?
Wewe nakujua tu, nakujua.
Shauri yako. Acha nimpige mpenzi wangu hapa niongee na mimi kikweli. Taka pesa mie.
Pumbavu mjinga wewe, umetoka wapi? Masaa haya umetoka wapi?
Nimetoka shuleni.
Kutoka asubuhi mpaka saa hii umetoka saa hii. Mbona ukachukua huko chini ukaeka huko?
Mama kipenzi.
Wewe huko.
Mwenyewe mimi nishajiketia mimi. Najiachia mimi mtoto wa kike. Wewe. Tena kanipa pressure ni mtoto wa kike.
Yaani mtoto yanisumbua, mtoto yanisumbua, naona amekuwa. Kama amekuwa si aenda akaolewe huko. Kwangu hapa hapana, nimechoka mimi, nimechoka. Babake naye ndio huyu.
Make Saumu kuna nini kwani mbona gombana hivyo?
Mwanangu ndio anisumbua.
Na nini tena?
Alienda shule kutoka asubuhi, amerudi saa hii jioni.
Saa hii saa 12.
Nashangaa Nashangaa alikuwa anafanya nini huko?
Nimeacha nifuate mambo yangu.
Kumbe mtoto wangu ana wanaume huko.
Wanaume umejuaje?
Nimejua tu mimi, nimesense mimi ni mama mkubwa na akili zangu jamani.
Oh, ndio mambo ya wasichana hayo.
Kwangu akipata mimba asije jamani. Naweza kumuua mimi. Akipata mimba babake hata si ataniua humu ndani. Si atanifukuza.
Hii ni saa ngapi?
Narudi dakika 2.
Inafaa ukuwa unapika saa hii, waenda wapi?
Narudi, asha jiko ndani.
Mimi ni washe jiko ama wewe ndio unafaa uwashe jiko?
Naja sasa hivi mama.
Wewe mtoto umenishinda kweli wewe.
Najiachia hapa. Hey, kunipa pressure nani? Nijiachie. Hey. Ningojea watu wanaokuja basi. Wanti pressure mimi.
Ah, bibi niambie.
Hey, naambie shoga yangu.
Wewe naona uko na juju kweli.
Karibu jamvini hapa.
Mwenzangu ninaombea umbea waka.
Nimwagie.
Wewe basi nipige mkono mwenzangu.
Ah, chukua ujiachie.
Wewe sogeza ndo mambo yetu.
Kama mwenyewe sina pressure mimi.
Saumu basi.
Tafadhali hata ningezaa kijana tu. Eh? Mtoto hasikii, hasikii. Nimeongea huku na huku, babake naye ndio huyu. Nikimwambia ananipeleka huku. Huyu mtoto nimemwambia awashe jiko apike, anataka mimi nimpikie, nimwashie jiko, nimfulie, nimuoshe. Ai! Maisha haya ni magumu jamani. Nimechoka mimi. Mtoto mpumbavu, mtoto mjinga, mtoto ng'ombe, mtoto umbwa kweli. Ai! Ah ah, oh. Nimechoka mimi, nimechoka. Ah.
Fanya nini tena?
Kutoka shuleni saa hivi saa 12 kutoka shuleni saa hivi.
Ha, alikuwa fanya nini?
Mamake hiyo tutukana kweli.
Nipe data. Alikuwa tukana.
Mamake amwambia kwamba ameingia mambo ya wanaume wakati akituongelelea sisi kwamba ni sisi na wanaume.
Hey! Halo! Nimegoka mwanae.
Ningeka mwanao nakwambia.
Ah. Adija! Adija! Wacheza wewe.
Kwambia Saumu kijiji chote ni yeye, nakwambia anaongelelewa vibaya.
Na venye mamake wa mdomo.
Nasikia kwamba anasimama na wanaume huko nje. Mara anadanganya anaenda shule kumbe haendi shule dadangu.
Yuenda wapi?
Wewe nitajuaje mwenzangu? Utajua mimi mama mbea mpaka nijue penye huwa anaenda yule.
Uje unimwagie.
Nitaja nikubwagie mwenzangu, ndo mimi.
Nadia mimi. Hey! Nakwambia atajua juu huyo mwanamke.
Hey. Ngoja tu tulie.
Hey, wacha tumsubiri huyo mama.
Ona.
Hey, mama mpenda mdomo yule basi alikuwa apenda kutusema sisi.
Wewe, yule tusema sisi malaya.
Maumbwa.
Sisi tunaenda tunalala na wanaume wake. Sisi tuna akasema mpaka tunampokonya bwanake jamani.
Nakwambia.
Bwanake mwenyewe mfupi mfupi kama nyundo.
Alimfuata basi hapa yule maua mwanamke mwenyewe. Hey, Adija, niachie mmeo. Wanchezea mimi utajua ujinga. Ah, kwa mwanzo mmeo na
Umemwambia na nini? Yule hata pesa hana.
Adija.
Adija.
Eh, poa.
Mambo. Kumbe tulikuwa kuja huko.
Nilikuwa naja huku mwenzangu.
Sungeniambia mapema basi tukakuja.
Sikutaka mamako, mamjua mamako mwenyewe ndio yule mama kelele, sikutaka hajue.
Yule mama naye yani
Nakwambia. Mambo Adija.
Poa shoga yangu.
Ni muda jamani. Nimekumisi mimi.
Ah, poa.
Mbona upotea? Hapana, siku hizi shemeji afanya mabadiliko hadi nasikia mpya.
Wafanya mabadiliko kama fanya mabadiliko sembuse wewe dada.
Mwenzangu, unajua ndio mambo yetu haya.
Jamani.
Sije mamako akasema twakuharibu, mamako mwenyewe kwa mjua.
We. Mamake aje hapa kama amefunga leso nje ndani.
Hayuko.
Aje tusuta, hayuko.
Ameenda wapi? Si mnamwacha nyumbani pale mamako kwa mlango.
Si nimemwambia apike. Kwanza ni wataarifu.
Tupe umbea mwenzangu, hiyo ndio mambo yetu.
Wacha nimketie vizuri.
Hey, tupe.
Hebu mwagie.
Haya ndio mambo yetu.
Jamani ye. Nakwambia hii mtaa ukikosa data umepitwa mbali. Ndo Adija huyo. Jana basi mlikuwa kule chani. Si tulipata mchele.
Hatukuwa. Ndio sisi.
Kwenda. Sasa nyinyi mshacheka. Mimi nitacheka nini? Ah, dadangu alileta mchele na maharagwe. Alafu ati niambie jana nikitoka shuleni mamangu akanitetesha sijui ni mazana mambo na wanaume. Na kupitia. Alimpa taarifa nani?
Sijui.
Huu nilisikia kwamba mamake akisema kwamba amejua wanaume, tupate story basi.
Ah.
Wanaume gani bao?
Mwanaume.
Ni mmoja.
Mmoja gani?
Yupi?
Si jana nilikuwa nitoka pale shuleni.
Mama yaweza kutetesha.
Adija we nawe sijui jana kupata.
Alikuja nyumbani saa 12.
Si mpaka shangae.
Alikuja nyumbani saa 12 mwenzangu. Na shuleni wanatoka saa ngapi? Saa 10. Niambie, tupe umbea.
Tulikuwa na homework. Sio Kama kena gani mpaka saa 12?
Kwanza tulikuwa na homework. Ilikuwa business na kuchora. Nikaambiwa nioshe darasa. Mimi nikatoka hapo nakwambia nakakuja kumbe nikapata toto nakwambia kifua.
Nakwambia na six pack, six pack. Wakasema nyamaza, hata wasema ameshinda boyfriend wangu.
Mrefu Amemshinda hata babangu. Kwa babangu amemshinda wewe ni nani?
Aya, nyamazeni basi hivyo si.
Bwana ngoja nikuonyeshe huu wangu, wamuonaje huyu?
Hebu nimuone,
Ni handsome.
Wamuonaje tu I love you.
amemshinda wangu, amemshinda wangu. Lakini alipokuwa ule wangu ule.
Na ubundi wangu yuko humu ndani ya mshinda.
Mimi ule ngoja siku moja Dija tukaenda nyumbani nakwambia njoo katika nitetemeko nakwambia mtetemeko wa radi.
Saumu.
Mimi napenda hayo mambo wewe.
Basi sije kabwaga jaba langu yenyewe nimeshika kushika anda si ndo hizi.
Aya, na yule mamako mkali yule.
Sasa mwambia shemeji atakununulia tena na pesa na gari.
Kakwambia na gari. Basi
Aliniambia na gari nakwambia sasa sijui alikuwa ananicheza ama stori za jaba lakini najua na gari yule.
Wewe mwenyewe umempenda ama ukishamkula hivi ushashika njia.
Simkuli. Na ngoja mamangu aniambie nipakie nitoke.
Saumu wewe. Naona
Nenda huko kwa baby.
na baba.
Baba yupi babangu? Babangu alikuja jioni akanipiga piga makofi pa pa pa. Nililia hata huku mashambani huko.
mbona huku pia kwa ajili ya kuja kunipa umbea ama ni alije dada? Dada.
Usiku huu.
Si wakuja hivyo hivyo.
Usiku huu nipote kuna baba zapo ndani nitaingiaje?
Waingia hivyo hivyo kwani
Wajua hivi sasa nilikuwa mamangu ashile jiko.
Wewe
Sasa hivi sasa wacha nirudi, tutakutana siku nyingine Mungu akipenda.
Rudi ukapike jameni.
nenda mtoto wa shule.
Haya, kwa heri. Wajua mtoto wa shule bado sije tukakwambia twakuharibu mwenzangu.
Mamako asije akasema. Mamako asije usikose kutuletea kideri basi.
Nunulia viatu.
Haya, kwa heri.
Usikose kutuletea kideri. Haya.
Nitakuletea shosti.
Haya.
Wanapika nini? Nitakuletea.
Kula, wacha niketishe vizuri nakwambia kitu chako.
Umesikia? Mtoto mkware yule jameni.
Hivi najua waweza pata.
Umesikia vile amesema? Eti mwanaume ana gari, mwanaume yupi ana gari huyo kama sikumtezea.
Labda ni wale wale mabangi wa huku vichochoroni.
Ni wale wale mabangi kwani akina nani mwenzangu?
Atatuweza sisi.
Atatuweza sasa tunatembea na mabosi sisi.
Hatuwezi.
Mimi wapi na wapi kitheri? Mimi kitheri akiniletea nenda kuimwaga.
Mamake mwenyewe hajui kupika yule. Wewe subiri sasa hivi ungeti hapa jambi utaona babake yuaja.
Hajopika wapi yule? Kwa hivyo bwanake anakutongoza. Acha ningoje nimuone mwenzangu.
Atatuweza. Muone.
Msichana mkware kweli, mumemuona kweli?
Nimemuona.
Tulikuwa tunasema vibaya lakini imemtokea yeye.
Na mamake. Mamake mwenyewe ndio huyo huyo.
Shauri yake, mimi acha niendelee kuchonga mwenzangu, anda sinishike niende kwangu nikalale.
Baba mwenyewe yebo yebo. Chonga mwenzangu, dadangu chonga.
Ngoja niangalie baby yangu hata leo hajanikumbuka jameni.
Upata wangapi?
We, sasa huu ni wa 25 mwenzangu.
Mwenzangu mzidi na wewe pia.
Anizidi na nini jameni, nakosa hii kutafuta pesa jameni.
Tubakishe basi hata vilema wapate.
Sawa, acha nitaangalia mazee, lakini sasa hivi ni hali kutafuta pesa mwenzangu.
Chonga sasa hivi mchonga.
Acha mchongo. Wa, yule ana vituko jameni. We, avunja rekodi.
Avunja rekodi.
Mimi hata ningemwacha. Kitamfundisha, najua atapata mimba hivi. Ni mimba hiyo itaingia.
Hivi hey.
Afanya mtezo wewe.
Mkono zake.
Don't rush, slow touch, brown and white. Like I go country, grab and buy. We can go bust, eye for eye. We can lose trust.